Siku moja baada ya serikali ya kaunti ya Nairobi kuafikiana na kampuni ya KPLC na kuzima uhasama uliokuwa unatokota, waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen amekashifu kitendo cha kumwaga taka nje ya afisi za kampuni ya KPLC na kufichua kuwa msako wa kuwanasa waliohusika umeanza.
We actually condemn that behavior in the highest terms possible. I mean, the county government of Nairobi has the responsibility of keeping everybody in Nairobi safe. They have also a very important responsibility of public health, of making sure that we are living in a country that is safe from diseases.
Waziri huyo akidokeza kuwa tayari malori kadhaa ya kaunti ya Nairobi yaliyohusika katika zoezi hilo yanazuiliwa.
Perhaps we did not do the publicity as it should be, but at a very highest level, there was a report that was made from the KPLC. That report led to arrest of some of the officers from this Nairobi for questioning, and also the lorries, some of the lorries have been detained in the police station.
Hayo yakijiri, Katibu Mkuu wa Afya ya Umma Mary Muthoni akizungumza alipozuru eneo la tukio ametoa amri kuwa taka hiyo ambayo imesababisha harufu mbaya eneo hilo kusafishwa kabisa, akisema kitendo hicho kilikuwa hatari kwa afya ya Wakenya. Aidha, ameomba idara za kiserikali kuhakikisha kuwa zinatafuta njia mwafaka za kutatua mizozo bila kuathiri umma.
It would be important that the county government, the director, the public health director, to make sure that they come and clean up because the stench is still here. The restaurant down here, they literally had to close because of the same. That is wasted opportunity.
Katibu Mary pia amekashifu kitendo hicho akisema kuwa taka hiyo ni yenye madhara kwa umma haswa kiafya, kwani uwezekano wa aliyepita hapo na wanaoishi karibu kupata maradhi ni wa hali ya juu.
As we stand here, the stench is still really very strong. And I can tell you for a fact there are risks to this. When we talk about poor solid waste management, not just in towns, but also in our homes, which can lead to a range of public health issues, including increased rates of waterborne diseases like cholera and typhoid. We risk that right now, even here.
Mkurugenzi mkuu wa KPLC Dr. Joseph Siror kwa upande wake ameonekana kutoridhishwa na kitendo hicho kutoka kwa serikali ya kaunti ya Nairobi, ambapo amehimiza umuhimu wa kuwajali wengine kwa kila jambo. Aidha, Katibu Mary ameomba uchunguzi wa kina kufanyika na kuhakikisha kuwa kila aliyehusika amechukuliwa hatua za kisheria.
The incident was really most unfortunate. I think one of the things that each institution should uphold is the rule of law. And I think in the entire transaction of or challenges that we have had or different bills that have been overdue for has always upheld the rule or used all legal mechanisms, and we never of using actually be or can.
I would call upon the IG, please bring the culprits to book. Do thorough investigations because this is criminal, and ensure the culprits are brought to book.
Immaculate Karimi, Undugu TV.